Kujifunza miguuni pa Yesu. Nipende kumshukuru tena Mungu ambaye ametupatia nafasi tena ya kusimama mbele kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu katika makambi haya. Lakini pia nipende kuwashukuru wakufunzi wenzangu ambao tayari wametangulia. Bwana aendelee kuwabariki sana. Tunabarikiwa na mafundisho yenu makubwa yanayotolewa katika viwanja hivi. Lakini pia tunashukuru kwaya ambayo inaendelea kutubariki. Nyimbo zenu zinatufanya tutulie miguuni pa Yesu. Kwa namna hii ni washukuru na niwakaribishe tena katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha Maidara. Na jana tulikuwa na utangulizi mzuri na tuliona idara ambayo tutaiangalia sana katika makambi haya ya mwaka huu. Tuliangalia idara ya huduma binafsi, personal ministry. Tukaona kwamba huduma hii, idara hii ndani ya kanisa limeanzishwa kama chuo cha kutengeneza watendakazi waweze kufanya kazi pamoja na Kristo. Na tukajifunza kwamba moja ya kazi kubwa ambayo tumepewa sisi kama Waadventista wa Sabato, tumepewa utume na Yesu Kristo kuwahubiria watu wengine habari njema za wokovu. Na tukaona kazi hii ya utume haiwezi kukamilishwa na mtu mmoja, haiwezi kukamilishwa na wazee wa kanisa, haiwezi kukamilishwa na wakuu wa huduma peke yake, haiwezi kukamilishwa na wakuu wa idara peke yake. Kazi hii ya utume itakamilishwa na mimi na wewe tutakapokubali kuingia kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mkakati wa kanisa sasa hivi ni double membership. Yaani maana double membership maana yake nini? Kama mtaa wa Mikocheni tuna washiriki 500, tunatazamia mwakani tuwe na washiriki 1000. Maana yake ni kwamba kila mshiriki alete roho moja kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumekuja na idara hii ya huduma binafsi. Ni chuo kinachotengeneza watendakazi kufanya kazi pamoja na Kristo. Tena kazi pamoja na Kristo. Katika siku ya leo tena tutaangalia utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunapaswa kutambua kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limepewa utume, na utume ambao limepewa ni kuokoa watu kutoka dhambini. Kuokoa watu kutoka dhambini. Na huu ndio utume wetu. Na utume huu unapatikana kwenye kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 12. Tumepewa utume, na huo ndio utume ambao tumepewa na Mungu. Na utume huo ni kuandaa ulimwengu juu ya marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Nilikuwa nasoma kitabu cha Roho ya Nabii. Naomba ninukuu nukuu hii. Kitabu cha Roho ya Nabii cha Matukio Siku za Mwisho, ukurasa ule wa 30, anasema sababu za kukawia. Kitabu cha Matukio Siku za Mwisho, wale ambao wana kitabu hicho, ukurasa ule wa 30, sababu za kukawia, anasema nabii anasema hivi: Bwana angelikuwa ametenda kazi kwa nguvu kwa kutumia juhudi zao, kazi ingelikuwa imemalizika na Kristo angelikuwa tayari amekuja kabla ya sasa kuwapokea watu wake na kuwapatia thawabu zao.
Hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba marejeo ya Kristo yacheleweshwe kwa namna hii. Yaani nabii anasema kwamba haukuwa mpango wa Mungu. Mpaka sasa hivi tumesubiri kwa muda mrefu. Kama tungetekeleza utume wa Yesu Kristo, Yesu angesharudi na tungeshaenda kwetu nyumbani. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe, ndiye ambaye tumemchelewesha Yesu Kristo kuja kutuchukua na kwenda kwetu nyumbani. Anaendelea kusema, anasema kanisa la Kristo lingefanya kazi ile ile iliyopewa kama Bwana alivyoagiza, ulimwengu wote ungekuwa umekwisha kuonywa kabla ya sasa, na Bwana Yesu angekuwa amekuja katika dunia yetu katika nguvu na utukufu mwingi. Anasema nabii, anasema kwa sasa 61, anasema tunaweza kuendelea kubaki hapa katika ulimwengu huu kwa miaka mingi sana kwa sababu ya ukaidi. Nabii anasema kwa sababu ya ukaidi, kama wana wa Israeli walivyofanya, lakini kwa ajili ya Kristo watu wake hawapasi kuongeza dhambi juu ya dhambi kwa kumhuzunisha Mungu na matokeo ya maovu walioyasababishia. Kwa hiyo kazi tuliyopewa sisi kama kanisa la Mungu ni kutangaza utume na kuandaa watu kwa ajili ya marejeo Yesu Kristo mara ya pili. Kanisa hili sasa la Waadventista wa Sabato linatumia njia gani ili kutimiza utume? Zipo njia ambazo kanisa linatumia ili utume huu uweze kuwafikia watu wote, uweze kuwafikia majirani zetu, ndugu zetu, marafiki zetu. Njia gani ambazo kanisa linatumia? Jambo la kwanza, kanisa linaongozwa na Biblia na Roho Mtakatifu. Waadventista wa Sabato wanafuatilia utume huu kupitia maisha kama Kristo, kuwasiliana, kufundisha, kuponya na kutumikia. Na kanisa hili pia lina maono, lina njozi. Ili utume huu uweze kutimia, kanisa lina njozi. Njozi ya kanisa hili kwa kupatana na ufunuo wa Biblia, Waadventista wa Sabato wanaona kama kilele cha mpango wa Mungu urejesho wa uumbaji wake wote kwa maelewano kamili na mapenzi yake kamili na haki. Kwa hiyo hayo ndiyo maono ya kanisa ambalo tumepewa utume huu na Mungu. Utekelezaji wa utume wetu, Waadventista wa Sabato wanathibitisha Biblia kama ufunuo usio na makosa wa mapenzi yake. Kwa hiyo kanisa la Waadventista wa Sabato linaongozwa na Biblia. Kwa hiyo Biblia, tunaamini kwamba Biblia ndiyo kitabu cha Mungu ambacho kimejaa kweli, kimebeba habari njema za wokovu. Kukubali mamlaka yake katika maisha ya kanisa na ya kila muumini na jukumu lake la msingi kwa imani na mafundisho. Waadventista wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu inayobadilisha maisha na kuwapa watu uwezo wa kuendeleza ufalme wa Mungu katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumekuja kwenye makambi haya tuje tujifunze neno la Mungu, tujue mbinu ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kumaliza utume. Na ndio maana kupitia makambi haya ndipo Roho Mtakatifu anapomwagwa kututia nguvu kwa ajili ya utume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumekuja kuchota nguvu kupitia Roho Mtakatifu ili tuweze kutimiza utume ambao Mungu wa mbinguni ametupatia. Tumeitwa na Mungu kutimiza utume. Na utume wa kanisa unatekelezwa kwa namna kuu sita. Leo tutajifunza namna sita zinazoweza kutekeleza utume wa kanisa. Kanisa la Waadventista wa Sabato linatekeleza utume wake kwa namna sita.
Tutaangalia namna moja baada nyingine. Kuna namna sita ambazo zinatumika kwa ajili ya kutekeleza utume. Na njia hizo, njia ya kwanza kabisa ya kutekeleza utume ni kuishi kama Kristo alivyoishi. Hii ni njia ya kwanza ambayo Mungu ametuagiza mimi na wewe tuweze kutekeleza utume. Kwa lazima maisha yetu tunapoishi, na tunapaswa kutambua kwamba sisi kama watu wa Mungu tunapaswa kuwa na tabia kama ya Kristo. Nilikuwa nasoma kitabu hiki pia cha Matukio Siku za Mwisho. Kuna mahali nabii wa Mungu anasema wale watakaoingia mbinguni ni wale ambao watafanana tabia na Kristo. Wale ambao hawana tabia au ambao hawafanani na Kristo hawataweza kuingia mbinguni. Na ndio maana lengo kubwa ambalo tumeitwa ili kutekeleza utume huu wa kanisa ni lazima tutimize, tuishi kama Kristo alivyoishi, tuwe na tabia kama Kristo. Anasema kudhihirisha ubwana wa Yesu Kristo katika maisha yetu kimaadili, kitabia na tabia za kijamii ambazo huendana na mafundisho na mfano wa nani? Wa Kristo. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa ni mfano wa kuigwa. Mara ngapi, mara nyingi sana tumewazuia wengi sana kuja ndani ya kanisa la Mungu kwa sababu ya maisha yetu tunayoishi huko mtaani. Wakati mwingine wapendwa, tumekuwa Waadventista wa Sabato wa siku ya Sabato tu, lakini siku zingine usabato tunauachia hapo mlangoni. Tukishamaliza siku ya Sabato tumefunga Sabato, tukishaenda huko, tukitoka hapo tunakuwa watu tofauti. Nataka niwaambie, sisi kama watu wa Mungu tuliopewa utume tunapaswa kuishi kama Kristo alivyoishi. Haitegemei mazingira ya namna gani, haiangalii huko mjini au huko kijijini, haijalishi upo mazingira ya namna gani, haijalishi. Nataka niwaambie, alikuwa anazungumza pasa, anasema kwamba ukitaka kuona Waadventista wa Sabato na Waadventista wa Sabato ikitokea misiba au kwenye sherehe za harusi namna wa Sabato tunavyovaa ndio utajua kabisa hawa ni wa Sabato au hawa ni watu wengine. Tokea harusi, wengi huwa tunaweka usabato nini? Tunaweka usabato nini? Tunaweka usabato pembeni. Harusi zinapotokea, misiba inapotokea, Mungu tunamweka nini? Nataka niwaambie watu wa Mungu, ili tuweze kutekeleza utume huu ambao Mungu ametupatia, paka tufanane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Makambi haya yamekuja ili yatubadilishe sisi watoto wake, tufanane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanane na Kristo, tuishi kama Kristo, tabia zetu zifanane na nani? Na Kristo. Kuongea kama Kristo, kushauri kama Kristo, kutembea kama Kristo. Lazima ili tuweze kutekeleza utume huu mpaka tutakapofanana kuishi kama Kristo alivyoishi. Lakini njia ya pili ambayo tunaweza kutekeleza utume huu ni kuwasiliana kama Kristo alivyofanya. Ni kuwasiliana kama Kristo alivyofanya. Kuwasiliana, anasema kutambua kwamba wote wameitwa kuwa mashahidi hai, kushiriki katika mazungumzo, kuhubiri, kuchapisha na sanaa ujumbe wa Mungu wenye matumaini na wokovu kupitia kafara ya maisha, huduma, kifo cha gharama, ufufuo na huduma ya uombezi wa nani? Wa Yesu Kristo. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tunaweza tukatekeleza utume kwa namna tunapowasiliana na wenzetu. Swali ambalo tunapaswa kujiuliza katika makambi haya, hivi Tunakotembea tembea huko, mawasiliano yetu yakoje? Mawasiliano tunayotumia, namna tunavyowasiliana, namna tunavyofanya mawasiliano na wenzetu. Je, tunamwakilisha Yesu Kristo? Na tunapaswa kutambua, nataka niwaambie watu wa Mungu, tunapaswa kutambua kwamba sisi kama Waadventista wa Sabato, misheni yetu na lengo letu kubwa, tumeitwa kwa ajili ya utume. Na tulisema jana kwamba kuwa Mwadventista Msabato ni neema ya Mungu tu. Wengi wanatamani kuwa kama wewe, wengi wanatamani kupata nuru hii. Na niliwaambia jana kwamba katika familia yangu nilikozaliwa, baba yangu ni mchungaji wa KKKT mpaka leo. Katika familia yetu tuliyozaliwa tupo watu 7. Ni mimi peke yangu ambaye ni Mwadventista Msabato. Huwa namwambia Mungu, kwa nini ulinichagua mimi kuwa Msabato? Nikagundua kwamba kumbe tumeokolewa kwa neema ya Mungu tu. Ni neema ya Mungu peke yake. Ni neema tu ya Mungu. Na kuwa Mwadventista Sabato ni fursa ambayo Mungu amekupatia ili uweze kutimiza, kumaliza kazi ya utume ambao Mungu wa mbinguni ametupatia. Lakini njia ya tatu ya kutekeleza utume huu ni kufanya wanafunzi kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani njia pekee ili tuweze kutekeleza utume huu ni kufanya wanafunzi, kufundisha. Kristo mara nyingi sana alifundisha. Unapokuwa katika kazi, nataka niwaambie watu wa Mungu, kama kila mshiriki tungeshirikiana vizuri, tungefanya kazi kama ipasavyo. Wale ambao ni wafanyakazi huko ofisini. Niliwahi kuingia ofisi moja, kuna wafanyakazi zaidi ya wanafanyakazi 100, kama 100 na kitu. Baba mmoja ndiye Mwadventista Msabato huyu. Kamwambia, rafiki, hawa wafanyakazi, hivi umewahi kuwashuhudia hata habari njema za wokovu? Hakuna. Wafanyakazi huko ofisini, hakuna aliyemshuhudia hata nini moja. Wale ambao wenzangu ni wanafunzi, wengine wakienda vioni huwa wanautupa usabato. Kulikuwa na mwanafunzi wangu, tulikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunasoma, akija chuoni usabato anauacha pembeni. Likizo chuo kimefungwa, anaenda nyumbani, anataka sasa kwenda nyumbani, ndiye anakumbuka ananunua lesoni ili asije akaulizwa maswali nyumbani na wazazi kwamba bwana wewe leso, maana anajua tu baba atamuuliza mwanangu lesoni iko wapi, wakati kurudi wapi. Kwa hiyo usabato nyumbani, akitoka nje na wazazi wake, kuna washiriki wengi unakuwa msabato hapo unapokuwa pale nyumbani na wazazi tu. Au mwingine anakuwa msabato anapokuwa karibu na nini, na mke. Anapotoka nje na mke wake, usabato anauachia pale pale. Tumefanya kazi ya utume imekuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko tunakoishi, Yesu alifundisha, matendo yake yalionekana. Nataka niwaambie watu wa Mungu, nataka niwaambie hivi. Wakati mwingine tumetumia gharama kubwa kuhubiri Injili. Wakati huo kama tungeishi kama Kristo, tungetumia nguvu kidogo sana kuwaleta watu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha yetu lazima yahubiri. Yaani utume wa kanisa ili tuweze kutimiza utume huu, lazima maisha yetu yaweze kuwa hubiri. Yesu Kristo kila alipokwenda watu walimtambua huyu ni nani? Huyu ni Kristo. Kwa na sisi kama Wakristo tumeitwa na Mungu. Nataka niwaambie Waadventista wa Sabato katika mikutano hii ya makambi, kama tulikuwa hatujaelewa utume wetu, tunapaswa kuelewa tangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuelewa kwamba tumepewa kazi na Mungu, na kazi hii tutadaiwa. Tutadaiwa. Hakuna mtu mwingine atakayedaiwa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ilibidi niende nyumbani Nyumbani kwetu hakuna usabato kabisa. Hakuna usabato kabisa. Sasa nikasema nitafanyaje ili na majirani zangu na wenyewe wafahamu kweli ya nani? Kweli ya Mungu. Jambo nilofanya, ikabidi nichukue vijizuu. Kachukua vijizuu. Nikanunua masomo ya Sauti ya nini? Unabii. Nikajaza kwenye begi. Nikaondoka nyumbani. Fika nyumbani pale, salamu ya kwanza ilikuwa ni utume. Jamani, mimi nimekuwa Mwadventista Msabato. Sabato ndio nini? Nikawaelekeza pale. Nikawa nawasambazia vijizuu, sambaza vijizuu, sambaza vijizuu, sambaza vijizuu. Baada ya siku mbili kashangaa, unajua utume nao una changamoto zake. Shangaa watu wakaanza kukanyaga, wanasema hivi Freemason hivi ndio tunaletewa Freemason hivi. Mtazamo huo. Hivi Freemason hii ndio tuletea, wakawa na kanyaga kanyaga. Nikasema maskini wa Mungu hawajui walitendalo. Nilisambaza kwenye kitongoji, nilisambaza kila nyumba nilipita. Nataka niwaambie hivi, jambo la ajabu ambalo Mungu alifanya nyumbani, palikuwa hakuna usabato, hatuna eneo la kusalia. Yaani nyumbani wakati ninapotoka nyumbani kwenda maeneo ya kusali, nilikuwa naendesha baskeli, naendesha masaa 5 mpaka nifike. Nilikuwa natoka saa 10 usiku. Siku ya Sabato hiyo, natoka saa 10 usiku, natoka saa 10 ya asubuhi, naendesha baskeli. Tena nafahamu wimbo moja tu kwenye Biblia, wimbo moja tu ambao nilikuwa naukumbuka, wimbo namba 158, umwendo gani nyumbani. Naimba huku naendesha baskeli. Naenda kwenye kanisa la jirani. Ukitoka saa 10 na baskeli, unafika kwenye ile kanisa la jirani, ni mwendo unafika saa 3:15. Ndio shule ya Sabato inafanyaje? Inaanza. Nimefika pale na furaha tele. Kafika pale, jambo kubwa ambalo nililifanya, kwa sababu nikaona nifanye nini ili niweze kutimiza utume huu. Niliamua kufanya effort ya nyumba kwa nyumba. Nikiwa peke yangu. Nafanya effort ya nyumba kwa nyumba, napita nagawa vijizuu, napita nafundisha. Watu washangaa, sasa mtoto wa mchungaji, alafu tena mchungaji yani unamkosoa baba, yani nikawa naambia ni CCM na Chadema. Nikasema kwa sababu nafanya kazi ya Mungu, natimiza kusudi la nani? Nataka niwaambie kitu ambacho Mungu alikifanya. Kufanya story iwe short ni hivi. Tulifanya effort ya nyumba kwa nyumba, kutembea kufundisha nyumba kwa nyumba. Kitu ambacho Mungu alikifanya, nilipofanya wakati natembea nikiwa peke yangu natembea. Siku ya 4 wale kanisa la jirani waliposikia kwamba ninafanya effort ya nyumba kwa nyumba, ilibidi waongeze timu. Wakatafuta watu wawili, wazee wawili, wakabidi tuungane nao. Lakini jambo ambalo Mungu alilifanya, Mungu ambalo alifanya jambo la pekee sana. Tulipofanya effort ya nyumba kwa nyumba, tulifanya effort ya wiki 2. Watu 26 walibatizwa. Nilimshangaa Mungu. Tulikuwa hatuna, palikuwa hakuna eneo la kufanyia ibada. Mungu alitupatia eneo la kufanyia ibada. Tulikuwa hakuna jengo la mahali pa kuabudia, palikuwa hakuna mahali pa kuabudia. Nataka niwaambie, tumepata kiwanja. Vijana waliposikia wale vijana jirani kwamba kuna watu wamepatikana hapa, waliingia kufyatua tofali. Tofali za udongo, fyatua tofali. Wiki 3 zimechomwa. Mwezi mmoja kanisa limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi ya pekee sana. Nataka niwaambie washiriki, mimi na wewe, unapojiunga katika kanisa hili, tambua kwamba umepewa utume. Yaani unapojiunga na kanisa hili, tumepewa kazi watu wa Mungu. Ni heri tusingefahamu. Tumefahamu, tumeitwa na Mungu kwa ajili ya utume. Kwa tunapaswa kuishi kama Kristo alivyoishi. Maisha yetu yanaweza kuwa rahisi. Tumepewa utume pamoja na Kristo. Anasema jambo namba 4 linalotekeleza utume. Tekeleza utume huu ni kufundisha kama Kristo alivyofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kufundisha. Anasema kutambua ukuaji wa akili na tabia ni muhimu kwa mpango wa Mungu wa ukombozi, kukuza ukuaji na uelewa wa mahusiano na Mungu, neno lake na ulimwengu uliofanyaje, ulioumbwa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kazi kubwa tuliopewa sisi kama Waadventista wa Sabato, tunapaswa kuwafundisha watu wafahamu ukweli. Huko kazini, uliko kazini, usiwe, yani isitokee mfanyakazi yote upo na mfanyakazi mwenzako pale hujawahi kumwambia habari za Yesu. Mfanya biashara, unafanya biashara, ukiwa huko sokoni, ukiwa katika mizunguko yako, unapaswa kuwaambia watu habari njema za nani? Za Mungu. Unajua wakati mwingine imekuwa ni kawaida sana watu leo, siku nzima inapita pasipo kuzungumza habari za Mungu. Ndio maana watu tunakufa kiroho. Na ndio maana jana nilisema kwamba ukitaka kufa kiroho, wewe usifanye kazi ya nani, utakuwa mchanga siku zote. Hautakuwa. Ukuaji wa Mkristo unajengwa pale anapofundisha na kushare habari njema za nani. Na tulijifunza kwamba unapoingia katika kutekeleza utume huu, Yesu anakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo ile Mathayo 28 mstari wa 20, tazama mimi nipo pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi ya Mungu tu, Mungu anakuwa pamoja nawe. Mungu anakupatia maneno ya kusema. Mungu anakupatia hekima. Mungu anakupatia busara. Nataka niwaambie hivi, Mungu hajawahi kuangusha watu wake. Nataka kuheshimiwa na Mungu katika maisha yako na maisha yangu. Fanya kazi ya Mungu. Jambo namba 5, namna ya kutekeleza utume. Jambo namba 5 ni kuponya kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kumeibuka mafundisho mengi sana, ipo miujiza mingi sana ambayo tunaisikia ikifanyika, miujiza mingi ikifanyika. Lakini sisi kama Waadventista wa Sabato tumeitwa na Mungu kuponya kama Kristo alivyoponya. Aliponyaje Yesu? Nasema kudhibitisha kanuni za kibibilia za afya ya mtu. Na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato lina vitabu, kuna vitabu pale, vipo vitabu vya afya. Tunapaswa kuwafundisha watu kanuni za afya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwafundisha watu kanuni za afya, namna ya kula, namna tunavyokula, namna tunavyokunywa, vitu gani vinavyofaa na visivyofaa, tunapaswa kuelekeza hivyo. Anasema kutambua anasema kudhibitisha kanuni za Biblia za afya, mtu kuishi maisha ya kiafya na uponyaji wa magonjwa kama kipaumbele, na kupitia huduma ya maskini waliokandamizwa na kushirikiana na muumbaji katika kazi ya kurehemu na urejeshaji. Tunatambua kwamba tunaishi kwenye jamii ambayo watu wanapitia changamoto mbalimbali, watu wameumizwa, watu wameonewa, watu wamesingiziwa, watu wamekandamizwa. Sisi kama Waadventista Sabato tumeitwa na Mungu kwenda kuwapatia tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kuwapatia tumaini, kwenda kuwafariji, kwenda kuwatia moyo, kwenda kuwaombea. Huo ni uponyaji tosha katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaweza tukatekeleza au kutimiza utume ambao Mungu ametupatia. Jambo la mwisho, wakati dakika zinakwenda zinayoyoma, ni kuhudumu kama Kristo. Kuhudumu, kufuata mfano wa Yesu Kristo, tunajitoa kwa huduma ya unyenyekevu. Kuhudumu. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa ni mnyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya unyenyekevu ni tabia ya Kristo. Unapoitwa kuwa mtendakazi, kazi ya Mungu, nyenyekea kama Kristo alivyonyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitwa kuwa mzee wa kanisa, nyenyekea kama Kristo alivyonyenyekea. Unapoitwa kuwa mkuu wa idara fulani, usijione wewe ni wewe, tambua kwamba hiyo kazi alipaswa afanye Kristo mwenyewe, amekupatia wewe kwa upendeleo mkubwa. Hudumu kama Kristo alivyofanyaje? Alivyohudumu. Nyenyekea, unyenyekevu, nyenyekea. Lakini jambo lingine, kumhudumia kila mmoja na jamii kubwa. Yaani kumhudumia. Sisi kama Waadventista wa Sabato tunapaswa kumhudumia kila mtu pasipo upendeleo wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kuangalia rangi, pasipo kuangalia elimu yake, pasipo kuangalia kabila lake, pasipo kuangalia misingi ya imani yake, sisi tunapaswa kuhudumia, kwa sababu wote tumepewa na Yesu kuwafundisha habari njema za nani? Za ufalme wa mbinguni. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa, kuhudumia pasipo kujali matabaka mbalimbali. Tunapaswa kuwahudumia kila mmoja na jamii kubwa ambayo imeathiriwa na umaskini. Tunaishi kwenye jamii ambayo imeathiriwa na changamoto mbalimbali, umaskini. Wako waliokandamizwa, wapo walioonewa, wapo kwa mfano, wapo gerezani. Kiingia gerezani kuna watu wamekandamizwa, wameonewa. Sisi kama Waadventista wa Sabato tumepewa kazi hii ya kuwahudumia watu hao. Wapo ambao wanapitia majanga mbalimbali, wapo ambao wengine wamekosa matumaini, wengine wana changamoto mbalimbali, wameugua ugonjwa kwa muda mrefu, wamekata tamaa kama vile hawaponi. Sisi kama watu tuliopewa utume na Kristo tumeitwa ili kutekeleza utume huu kwa vitendo. Kwa hiyo hizi ni njia sita ambazo tukizifuata na kuzitumia vizuri, idara hii ya huduma binafsi, kila mshiriki, utume wa Kristo utatekelezwa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutatekeleza mambo haya, tutatimiza mambo haya, mimi na wewe tutaamua kuamka kutekeleza utume huu ambao Mungu ametupatia. Nataka niwaambie, na bahati nzuri ni kwamba kila mshiriki Mungu amemuumba kwa namna ya ajabu sana. Wapo ambao Mungu amewapatia karama za kuhubiri, lakini wapo ambao Mungu amewapatia karama za kuponya, lakini wapo ambao Mungu amewapatia karama tu za uimbaji, lakini wapo ambao Mungu amewapatia tu karama za kugawa vijizuu tu. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu kwa namna nyingi na watu wengi wakafanyaje? Wakaokolewa. Unaweza kufanya utume kwa namna nyingi, kila mmoja akitumia nafasi yake kutambua kwamba ameitwa kwa ajili ya utume. Nataka niwaambie utume wa Kristo utatekelezwa na Yesu atarudi, tutaenda nyumbani. Napomalizia niseme kwamba wale ambao wana maswali, pasta ametoa utaratibu, tampatia, utafikisha swali lako kwa sehemu husika ambao viongozi wetu walivyotuelekeza, ili tuweze kupata nafasi kesho tuweze kuyajibu maswali haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atubariki sana tunapokwenda kutekeleza utume ambao Mungu ametupatia katika maisha yetu. Naomba wote tusimame tunapohitimisha kipindi hiki na kuruhusu vipindi vingine katika jioni ya leo. Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, umetuita katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato tutende kazi pamoja nawe. Umetupatia utume ambao utume huu unapaswa kutekelezwa kwa kila mshiriki. Kila mmoja anapaswa kutekeleza utume huu. Wakati mwingine Yesu tumekuwa wazito. Tumedhani kwamba utume huu ni kwa wazee tu wa kanisa. Utume huu tu ni kwa wachungaji au kwa watu fulani.
Lakini kumbe utume huu ni kwa sisi sote. Bwana, naomba utusaidie baada ya makambi haya sote tukatekeleze utume huu Mungu uliotuachia. Tupatie Roho wako Mtakatifu na ujasiri wa kupeleka utume huu kama ulivyowajazia watumishi wako siku ya Pentekoste, na sisi pia tujaze Roho Mtakatifu tuweze kutekeleza utume huu Mungu uliotuachia. Mtoto wako tubariki tunapoendelea vipindi vingine, kwa pamoja nasi. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.